Ni kwenye kambi ya Ifo, mojawapo ya kambi wanakoishi wakimbizi katika eneo pana la Daadab, tunapopatana na Fatuma Isaac akiandalia familia yake chakula cha mchana. Anapoendelea na jukumu hili, kuna hofu inayomsumbua akilini.
Nikiishi ndani ya hema naogopa sana. Watu wanakuja wanapasua hema yangu kwa panga na kutushambulia.
Kutokana na hofu hii, anautumia muda wake mwingi kukagua ujenzi wa nyumba yake mpya anayojengewa na shirika moja la kimataifa linaloshughulikia wakimbizi. Isitoshe, hakuweza kujumuika na wakimbizi wenzake kwenye sherehe za maadhimisho ya siku ya wakimbizi ulimwenguni zilipokuwa zikiendelea. Kila wakati wakimbizi katika kambi za Daadab wanapojumuika pamoja kwa hafla yoyote inayowaleta pamoja, hofu yao ni moja: kuhofia usalama wao.
Without security, people cannot, life is not good.
Tunaarifiwa kuwa tangu wanajeshi wa Kenya kuingia nchini Somalia kukabiliana na wanamgambo wa Al-Shabaab, kumetokea visa kadhaa vya mashambulizi, huku tatizo la ukosefu wa usalama likichukua mwelekeo tofauti kila siku.
So it become more complicated where everybody can blow everybody at any given time. That's what it is now, and then the situation has dramatically changed.
Kwa sababu ya that complexity, na ni wengi, kama vile unajua hapa Kenya tuko karibu nusu milioni refugees na wote wako in blocks. Kwa hakika kupata mtu directly ni vigumu sana. So ile kitu tunafanya sisi kama serikali, tuko na our intelligence system of doing things.
Wakimbizi hawa wanakumbuka vyema kilichojiri yapata wiki 2 zilizopita. Gari alimokuwa akisafiria mmoja wa viongozi wao lilishambuliwa vibaya kwa bomu la kutegwa ardhini kambini humo. Mwezi Oktoba mwaka uliopita, wahudumu wawili wa kutoa huduma za kibinadamu wa shirika la MSF walitekwa nyara na kudaiwa kusafirishwa hadi nchini Somalia na washukiwa wa Al-Shabaab. Ingawa ni kambi iliyopangiwa wakimbizi 90,000 pekee, kwa sasa kuna zaidi ya wakimbizi 480,000 Daadab, na kuifanya kuwa kambi kubwa zaidi ya wakimbizi ulimwenguni. Ukosefu wa usalama umesalia kuwa changamoto kuu inayozikabili taasisi za kiusalama eneo hilo. Patrick Injendi, Citizen Nipashe, makala Jinamizi la Daadab.